Sasa wewe ndo unaingia kwa binti huyu, bwana harusi ndo unaingia pale, ushafunguliwa mlango. Kuna mambo gani yatakikana uyafanye? Mulatafa min al-lutf. Lutf ni upole, kumfanyia upole, kumjengea mazingira, kumuondosha wasiwasi, kumuondosha woga, kumuonesha kwamba ni jambo tu la kawaida. Kwa kuwa wengine wanasema wanaanguka, na ni kweli yametokea, anahema mpaka anakosa pumzi, anaanguka, anapepewa, jamani, mwoga maskini, kigori, sio kurumbembe hili. Na hapa hawaruhusiwi watu kukaa milangoni, kwamba ndo wanatoka ameshaozeshwa anaingia, kwamba kuna maji barobaro yamekaa pale, eti ni mtoto wa shangazi yake, mtoto wa mjomba wake, mtoto wa kadha kadha kadha, kwamba apewe kitoka nyumba au paka nini, sijui wenyewe wanaita huko. Hakuna masala hayo, aachwe aingie bwana harusi, wala asisogomwe na mtu yeyote, na wala asiingie na watu, kwamba kuna kikosi cha vijana wapambe wake nao wamezama ndani humo. Hakuna jambo hilo, kama wanavyofanya baadhi ya maustadhi wa kikhurafi. Akiingia bwana harusi na kuna jiustadhi liko nyuma nyuma pale, nini anasema? Nataka kwenda kuomba dua. Dua gani wewe kwenda kuiomba hapa kwa mke wa watu? Yuko wazi wazi, shingo yaonekana. Basi waongo tu. Kifika pale kwamba eti anakamata ule mkono bibi harusi na mkono bwana harusi anaushikilia pale, alafu kuna maneno anayasema sema wala hayasikiki. Maana yake muongo. Dua gani utakayosoma pale ambao haipo vitabuni? Kama si kwenda kutaka kuwatazama wake za watu. Hili halifai wala halipo. Anaingia peke yake bwana harusi. Huenda kuna baadhi ya bwana harusi wengine wanakuwa na ile hali ya uoga, wasiwasi, sasa nitaanzaje? Akapata mtu akamsindikiza mpaka mlangoni, bwana haya haya huko huko tena, basi tutamalizia mwenyewe. Lakini sio kuingia chumbani kwa bibi harusi. Kwa hiyo akiingia kwenye chumba cha bibi harusi aoneshe mazingira haya ya kumtoa shaka na kumtoa wasiwasi kwa kufanya kipi? Bi an yuqaddima ilaiha shay'an min ash-sharabi wa nahwihi, amtangulizie chochote katika kinywaji na mfano wake.